Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na lile jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea siku ya leo, ambapo Simba kupitia mitandao yao ya kijamii wameweza kuthibitisha kwamba siku ya leo wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Fahamu kwa upande mwingine, mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Lameck Lawi kutokea Coastal Union Tanga. Bila kusahau kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba imeweza kumsajili mchezaji Abdulrazak Mohamed. Bila kusahau kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba kwa upande wa wachezaji wa kimataifa ambao mpaka sasa wameweza kutambulishwa ni wachezaji watatu: Joshua Mutale, huyu ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia, bila kusahau Jean Charles Ahoua, kiungo mshambuliaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast, naye pia ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, na bila kusahau Steve Mukwala, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa anacheza eneo la ushambuliaji. Sasa fahamu, klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kuthibitisha kwamba wanakwenda kuileta mashine ya dhahabu, mchezaji ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa fahamu, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao ni wengine wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo mmojawapo anaweza kutambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo majira ya saa 8 mchana, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao yao ya kijamii. Sasa fahamu, klabu ya soka Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya fullback wa kushoto kutokea katika nchi ya Burkina Faso Valentine Noma, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya FC Stade Lupopo ya pale nchini Kongo. Kwa hiyo Simba huenda wakamtambulisha Valentine Noma ambaye atakwenda kuwa msaidizi wa Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini bila kusahau klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mchezeshaji, yani namba 8 box to box midfielder Augustine Okejepha, ambapo mchezaji huyu ni raia wa Nigeria ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya River United. Kwa hiyo Simba wanaweza kumtambulisha kiungo huyu Augustine Okejepha. Na bila kusahau klabu ya soka ya Simba wameweza kukamilisha kumsajili mchezaji kutokea katika nchi ya Kongo Deborah Fernandez Mvambo, ambapo mchezaji huyu anacheza eneo la kiungo mkabaji, yani namba 6, na ni miongoni mwa viungo ambao Simba wameweza kuwasajili kwa ajili ya kwenda kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo Simba wanaweza kumtambulisha Deborah Fernandez Mvambo kama miongoni mwa wachezaji ambao Simba wamewasajili. Lakini Simba wamekamilisha usajili wa beki kitasa kutokea katika nchi ya Kongo Nathan Fasika Idumba, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Cape Town City ya pale nchini Afrika Kusini, na bila kusahau amewahi kucheza soka la kulipwa nchini Norway. Kwa hiyo Simba huenda wakamtambulisha Nathan Fasika Idumba. Na bila kusahau kwa upande mwingine Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Kagoma, ambapo sote tunafahamu Yusuf Kagoma ni mchezaji kutokea katika nchi ya Tanzania ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Na habari za ndani kabisa ni kwamba Yusufu Kagoma amevutiwa zaidi na project ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha siku ya leo Yusufu Kagoma. Na bila kusahau Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji Omari Omari, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Mashujaa. Huu ni mzao kabisa ambaye anacheza eneo la kiungo mshambuliaji. Na bila kusahau klabu ya soka ya Simba wameweza kukamilisha usajili wa kocha kutokea katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo kocha huyu anafahamika kwa jina la Fadlu Davids, ambapo tunaona kocha huyu Simba wameweza kumappoint, na kwa upande mwingine ndiye kocha mpya wa Simba ambaye anakwenda kuvivaa viatu vya Abdelhak Benchikha ambaye aliweza kuondoka. Kwa hiyo Simba huenda siku ya leo wakamtambulisha kocha huyu mpya ni Fadlu Davids ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea katika pre-season. Na Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha ambao wamewahi kuifundisha klabu ya soka ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Bila kusahau kwa upande mwingine Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha ambaye amewahi kuifundisha soka pale katika nchi ya Urusi. Kwa hiyo Simba Huenda kwa upande mwingine wakamtambulisha Fadlu Davids kama kocha wao mpya. Kwa hiyo siku ya leo Simba wameweza kuthibitisha kwamba mashine ya dhahabu inakwenda kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa una nafasi ya kwenda eneo la comments, na kwa upande wako, je, unaona Simba siku ya leo wanakwenda kumtambulisha mchezaji gani kati ya hawa ambao tumeweza kukuambia? Je, ni kocha? Je, ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Valentine Noma, Yusuf Kagoma, Omari Omari, Agustine Okejepha, Deborah Fernandes Mavambo ama Nathan Fasika Idumba? Kwa hiyo comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.